Malkia mwanangu, huu muda gwashikaga kwa milimo, tufunye sadaka. Niyo mwanao.
Mama, siwezi. Siwezi mama. Mama, huyu ndo mtoto wangu wa pekee. Siwezi mama, siwezi. Naomba masharti mengine mama.
Unatuna sisi wote hapa tulipo, wote hapa tumeshatoa sadaka. Wewe unafikiri mimi sina uchungu na mjukuu wangu? Lakini una utaratibu na sheria zetu, lazima utoe sadaka.
Siwezi mama. Siwezi.
Chuma!
Mama,
Baba.
haujalala mpaka sasa hivi?
Nilikuwa nimetokea chooni. Usiku mwema baba.
Yaani leo sijisikii kabisa kwenda kazini.
Kwa nini?
Sijaamka tu vizuri. Yaani kama ingekuwa ni kazi yangu nisingeenda kabisa. Ningekaa na wewe mrembo wangu.
Lakini nitafanyaje sasa, ndo kazi za kuajiriwa. Napaswa kwenda hivyo hivyo.
Pole sana mume wangu,
Asante.
lakini ni lazima uende. Si unajua ukienda ndo mkono unaingia kinywani.
Najua, na ndo maana napaswa kwenda kazini kwa ajili ya familia yangu.
Lazima uwe baba bora kwa mtoto wetu. Kwa hiyo inakupasa upambane sana, haijalishi nini kitatokea, lakini bado unatakiwa kuwa imara na kupambana kwa ajili ya familia yako.
Nitafanya hivyo kwa sababu nawapenda sana. Naona leo mtoto amemchukua asubuhi asubuhi kumpeleka kwa mama. Wataki nimuone, si ndio?
Hapana,
Bali
anacheza na bibi yake.
nafurahi kusikia hivyo. Nawapenda sana familia yangu.
Nakutakia kazi njema baba ya mtoto wangu. Mungu akulinde na akurudishe salama.
Asante kwa dua njema.
Sawa,
Asante.
bye. Take care.
Yoto. Bye.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam. Vipi, nikusaidie nini ustazi?
Pole sana kwa changamoto ambayo unaipitia, na hiyo ndio maana halisi ya dunia.
Changamoto? Changamoto gani? Na wewe ni nani?
Naomba ushike hii, wakati wa kulala weka chini ya mto, itakusaidia sana kuona kila kitu.
Ustazi, unawezaje kumsimamisha mtu alafu unamkabidhi kitu bila kuwa na maelezo?
Mimi nadhani ungeshika kwanza, baada ya hapo mambo mengine yataendelea.
Kwa hiyo mimi hii hapa naifanyia nini sasa? Ustazi. Ustazi. Niweke kwenye mto.
Mama
Niambie binti yangu.
bado amelala, kwa hiyo tupige pige story, akiamka baadaye utamuona.
Ni sawa, lakini nilishamuona jana na kanaonekana kanaendelea vizuri na nimefarijika sana ukuaji wake. Malikia binti yangu, wakati sasa umefika, wakati wa kutoa sadaka umeshawadia mwanangu, na swala hili ndilo lililonileta hapa mimi. Kwa hiyo mwanangu, tusichelewe, tusisubiri subiri tena, muda ndio huu, usije ukaacha ukatupotea. Ni lazima kutoa sadaka, maana mimi naona wewe unazembea, jambo unalifanya kwa utaratibu sana.
Mama, kwani hili swala halina mbadala mwingine? Mi siwezi kumtoa mwanangu, unajua kabisa ndo wa pekee niliye naye, na uzazi wangu mama, unajua ni wa shida sana. Kwa hiyo siwezi kumtoa mwanangu.
Na isitoshe mama, haya masuala mimi nishakuzuia. Mi sitaki mama. Kwa nini hutaki kunielewa? Eh? Sitaki.
Hivi unaelewa maana ya sadaka? Sadaka ni lazima iume, hiyo ndio sadaka sasa. Na unavyotuona kwenye chama sisi wote tumeshatoa sadaka, umebakia wewe tu mwanangu. Hiki ninachokufundisha ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Mimi mwenyewe nimelisi mikoba na ninaona uzuri wake, na ndio maana nakufundisha mwanangu. Kwa hiyo ni lazima utoe sadaka ili ukomae sasa.
Potea.
Mume wangu wa kipenzi.
Vipi?
Poa. Vipi? Umekuja kunisaidia kufua?
Of course, nimekuja kusaidia kufua mke wangu. Maana naona kabisa uko sawa. Sijajua ni kitu gani ambacho kinakusumbua, lakini mara nyingi nimekuwa nikigundua kama haupo sawa kwa kupitia matendo yako. Maana nimetoka kazini, nimebadilisha nguo, hujaweza kabisa kusikia ni kitu gani ambacho kinakusumbua Malkia. Niambie, mumeo niko hapo.
Hapana. Mbona mimi nipo sawa mume wangu?
Sidhani Malkia, unapaswa kuwa muwazi. Mimi nakuelewa vizuri sana. Ha?
Hakuna shida kabisa. Nilikuwa nafua hapa, nimalize, then nikakuandalia chakula.
Basi ngoja mimi nikusaidie kufua, alafu wewe nenda kaandae chakula.
Ngoja nimalizie tu haraka, alafu nikaandae chakula.
No, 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 no. Hebu nenda kaandae chakula bana. Eh? Sio vizuri mama hajala chakula mpaka sasa hivi. Nenda kaandae, mimi nitamalizia tu kufua, sawa?
Najua.
Nenda.
Basi mimi
Nenda bana. Oh.
Twende wote.
Muandalie mama chakula, mimi namalizia. Go.
Malkia mwanangu, huu muda gwashikaga gwa milimo, tufunye sadaka. Muwe mwanao.
Mama, siwezi. Siwezi mama. Mama, huyu ndo mtoto wangu wa pekee. Siwezi mama, siwezi. Naomba masharti mengine mama.
Unatuona sisi wote hapa tulipo, wote hapa tumeshatoa sadaka. Wewe unafikiri mimi sina uchungu na mjukuu wangu? Lakini huu ni utaratibu na sheria zetu, lazima utoe sadaka.
Siwezi mama, siwezi.
Choma! Huwezi kumuua wewe mtoto. Mama, amekukosea nini huyu mtoto? Kwa hiyo ina maana kuomba kuja kututembelea, lengo lenu lilikuwa ni kumuua huyo mtoto?
Hapana mume wangu, mimi siwezi kumuua mwanangu, ila mama ndo alikuwa analazimisha. Nisamehe mume wangu.
Mama, amekukosea nini huyo mtoto? Ana makosa gani mpaka unadiriki kutaka kumuua?
Mwanangu, naomba nisamehe baba. Niko chini ya miguu yako mwanangu, naomba nisamehe. Nifichie siri baba, nifichie mwanangu, nakuomba.
Siwezi kukusamehe kamwe. Hatuwezi kuendelea kukaa na mama mshenzi kama wewe.
Naomba mnisamehe.
Huyu lazima atoke aende nyumbani kwake.
Naomba mnisamehe wanangu. Mimi nawaahidi sitarudia tena hii tabia. Naomba mnisamehe wanangu.
Mama, sisi hatuwezi kukaa na mtu kama wewe. Yaani wewe huna tofauti wote na mnyama. Mke wangu, huyu lazima atoke. Mama, shika, shika, shika. Ondoka hapa nyumbani.
Mwanangu, naomba uniombe msamaha kwa mume wako mwanangu.
Mama, hapa hakuna cha msamaha, hakuna cha kukaa. Lazima urudi kijijini kwako kwa sababu haiwezekani sisi tumekupokea kwa wema, alafu mwisho wa siku unataka kuua. Huyu anijui vizuri.
Mume wangu, mimi niko pamoja na wewe. Mama, hata mimi siwezi kukuvumilia tabia zako. Toka nyumbani kwako.
Ah, mwanangu, ni wewe kweli Malkia? Mwanangu, mimi binadamu mama. Usiponionea huruma tena nionea nani huruma mwanangu?
Mama, toka bana! Wewe, nahesabu mpaka tatu. Ole wako. Ole wako ubaki kwenye macho yangu.
Mwanangu.
Usikie anachokisema, toka.
Moja. Mama toka. Mbili. Tatu. Wewe unijui wewe unijui. Toka hapa. Shenzi mkubwa wewe. Toka. Sije karudi tena hapa. Mke wangu, siku nyingine sitaki uniletee mama kama hawa wachawi. Yaani tunawapokea alafu anakuja kuua hapa ndani. Tena ndani. Na usije ukatia mguu tena hapa.